Majina naitwa Jumanne Masami, team captain Singida Fountain Gate. Mi kama kiongozi au kama team captain wa timu yangu ya Singida Fountain Gate, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri aliotujalia, tumecheza salama. Na bahati nzuri tunashukuru Mungu hatujapata injury ya kusababisha kwamba kuendelea mchezo unaofuata tuweze hajapatikana mtu mwenye injury wa kuweza kufanya mchezo ujao aweze kukosa. Hilo cha kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa hilo jambo. Na pia kuhusiana na mchezo wa leo tumecheza vizuri kama walimu walivyotuelekeza, ila ni matatizo, tumetokea changamoto ndogo ndogo ya mchezaji binafsi tumeweza imepelekea hadi tumeshindwa kupata matokeo katika mchezo wetu wa leo.
Ulikuwa pale nyuma unaongoza safu ya ulinzi. Magoli yote yaliyotokea unaweza sema ni makosa direct ya safu yenu ya ulinzi kwa mipira iliyokufa. Nadhani ulikuwa ni ugumu kiasi gani uliwafanya kiasi kwamba cha kushindwa kuzuia mipira ile ambayo imewaletea madhara?
Mimi napenda utambue kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Na ili mtu apate matokeo, ili mtu aweze kushinda, inategemea na makosa yanayotokea. Kwa hiyo nimeweza kuambia kwamba ni makosa yaliyotokea ya football imeleta ndio tufanya tumeweza kupata matokeo katika mchezo, tumeweza kukosa matokeo katika mchezo wa leo.
Sasa unawaahidi nini watu? Huenda bado wana matumaini wakitazama msimamo, wanaoona labda mna nafasi ya kwenda nane bora kwenye michezo inayofuata, unawaamini nini? Unawaahidi nini wadau, washabiki wa Singida Fountain Gate?
Kwanza mimi naweza kuwapatia tumaini kwamba ndio kwanza mechi ya kwanza mzunguko wa pili tumeanza leo na bado tuna mechi kama 6 hatujacheza. Kwa hiyo mimi niwaahidi kitu kikubwa, wasife moyo, wasishindwe kutusapoti kwa maana bado tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunaenda kufanyia makosa tuliyofanya leo ili kwa mchezo ujao tuweze kurekebisha, tuweze kupata ushindi katika mchezo ujao.
Sasa unajisikiaje kupata matokeo mchezo ambao uko ugenini? Utaanza kwa majina.
Kwa majina kwanza naitwa Shomari Hamisi, ni kapteni wa Kagera Sugar, lakini pia tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutujalia kupata pointi 3 ugenini.
Mchezo wa kwanza nyumbani mlipata nao sare, mchezo huu ambao nyinyi mko ugenini mmepata matokeo. Nadhani kama nahodha, tuanze hapo, unaona kulikuwa na tofauti gani na urahisi kiasi gani katika mchezo leo kupata matokeo mkiwa ugenini?
Kikubwa mwalimu alitusisitiza kwamba tujiamini, tumsome mpinzani ana mbinu gani, lakini pia tuangalie sehemu gani ambako wanakuwa wanatumia muda mwingi wanapokuwa uwanjani. Kikubwa tunafurahi kupata pointi 3.
Yes. Mabao yote mawili yamefungwa kwa staili ya mipira iliyokufa. Mpira wa kwanza penalti ikasababisha mkapata goli, goli la pili ni kona. Nadhani kama nahodha, nini ambacho ulikuwa mnazungumza mara kwa mara inapopatikana mipira aina hiyo?
Kikubwa tulishagundua kwamba wapinzani ni wadhaifu katika eneo la nyuma. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya, na hata mwalimu alitusisitiza kwamba tusikae mipira isikae sana nyuma huku kwetu. Tulazimishe kwa force pale juu, mistake ziwe nyingi, tutapata matokeo, na ndio kilichotokea.